30 ya Bongo Flava, na uzuri kwamba tunao A-list hapa ndani. Hapa nipo na mmoja kati ya wasanii ambao wamechonga barabara kwa muda mrefu kwenye tamthilia na Bongo Movie, anaitwa Jacqueline Wolper. Eh bana Wolper, kwanza umependeza sana.
Asante.
Aina ya rangi ambazo umezivaa zimekutoa chicha, lakini urembo ulionao, jinsi ambavyo unajitunza na kujiheshimu kwenye kazi yako inakuweka hapa. Tuambie, tangia inaanza safari umeingia kwenye train na uzuri umekaa na kaka mkubwa kwenye Bongo Flava, mzee wa kibanda cha simu, Soggy Doggy Anter, story zikoje?
Stori zetu bwana ni za maisha, lakini pia najaribu kumuuliza Soggy kuhusiana na show kwa sababu show yake kama mliona da ya Mwanza, mimi niliishuhudia live, niliipenda. Alichonishangaza kanambia sasa Dodoma ana kijiji chake. Kwanza kashaanza mazoezi wakati yuko Dar, na kuna watu wake ambao tayari wapo Dodoma kwa ajili ya show. Kwa hiyo tukae tayari kwa ajili ya show Dodoma. Watu wa Dodoma watafurahia sana na watapenda, lakini sio yeye tu, wasanii wengi tumeongea hapa kwamba show ni lazima iwe nzuri na lazima heshima ya neno miaka 30 ya Bongo Flava ionekane pale, kwa sababu mkubwa mkubwa, si unajua? Yes.
Ni kitu gani ambacho unakisubiri kwanza kwa Soggy kwenye stage ya Dodoma?
Mimi nasubiri tu yani kuona the way alivyo na crew yake, unaona eh? Na utendaji kazi wake ambavyo anafanya, na kama tulivyokuwa tuna discuss hapa, basi natarajia kuona kama alivyoongea na zaidi pia.
Ukimzungumza Soggy, ana mangoma kibao, nilikaona mwaka jana, ni story na nyingine nyingi ambazo kafanya kama yeye na kafanya kama Hotpot Family, au sio bana? Lakini ngoma ambayo ukiitaja tu watu wanaluka muda wowote, time yoyote, ni kibanda cha simu.
Yes.
Ndani alikuwa akiwaimbia watoto wazuri, akifananisha kibanda cha simu na watoto wazuri ni kama sehemu ambayo watu wanakwenda kwa ajili ya kupiga simu na vitu kama hivyo. Wakati inatoka hiyo nyimbo, wewe ulikuwa wapi na unakumbuka nini wakati huo mdundo una?
Mimi kwanza nilikuwa naipenda hapo, nilikuwa bado sijuani naye, nilikuwa bado shule nini, unajua zile, nilikuwa naipenda, alafu nikaamini kwamba wale ndo wakali kwa sababu ya the way walivyokuwa mavazi walivyokuwa wanavaa na nini na nini, lakini mimi nilikuwa najua kibanda cha simu, kibanda cha simu kweli. Sasa leo katika stori zetu hapa ndo kanichana kaniambia, yani maana ya kibanda cha simu ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nimeijua pia maana ya kibanda cha simu, ambapo mimi nilikuwa napenda nyimbo naimba yote, ukitaka nikuimbie, lakini sasa nilikuwa sijui nini maana ya kibanda cha simu. Kwa hiyo nimeelewa hapa katika
Kumbe unaimba na mwenyewe ulikuwa kibanda cha simu.
kumbe mimi mwenyewe pia kibanda cha simu. Kwa hiyo akanipa tafsiri ya kibanda cha simu. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi.
Stori zipo nyingi sana kwenye treni na wasanii wapo wengi sana kukutaniana hapa na pale na safari ndio inaendelea. Ni stori gani ambayo imekupendeza hapa ya wasanii wakiwa wanataniana?
Stori zote wanachangamsha na ndo tunaona umuhimu wa umoja, umuhimu wa kukutana, umuhimu wa unajua tukikutana kama hivi tuna enjoy, wengine wanataniana, utani wa ukweli na uongo, wengine ukweli tunagonga hivyo hivyo, lakini ni kitu kizuri na ni afya pia, umeona. Mimi natamanigi sana angetokea tajiri mmoja afu akaweka sehemu ya wasanii, wanahabari, yani sanaa yote kwa ujumla kukutana, aidha kwenye kuvibe, yani vyovyote vile. So unaona kama umeona raha eh? Umeona mabishano nini, tunapiga story, tunataniana. Kwa hiyo ni furaha na ni vibe pia.
Ni vibe na furaha kama anavyosema, lakini tangia wazo linatokea A-list mmeshirikishwa sana. Show ya kwanza tumewaona Mlimani City, show ya pili tumekuja kuwaona mkipanda mpaka kwenye stage pale Mwanza na mkaamsha vibe pale mlipokuwa mnampandisha Dudubaya, na hii tunakwenda kwenye show ya tatu. A-list kama A-list, mna surprise gani kwa watu wenu wa Mwanza?
Watu wetu wa Dodoma tuna surprise, yes.
Dodoma?
Watu wetu wa Dodoma tuna surprise. Surprise ni nyingi, lakini wakumbuke pia sisi ni masista dua zamani. Kwa hiyo wao wakae. Majenzi tutawaonyesha masista dua zamani tulivyokuwa tuna vibe na tunapenda vibe yani. Unajua mimi nikikumbuka zamani Nilikuwa naenda sana Billicanas. Nilikuwa naenda Billicanas, nilikuwa naenda Maisha. Alafu nilikuwa naona ni kitu cha kawaida. Though sasa hivi naweza nikashangaa nikasema, hivi wanawezaje kukesha? Nishasahau kama mimi zamani
Ulikuwa na kesha
nilikuwa na kesha. Alafu sasa mbaya zaidi kipindi hicho naenda club mimi sinywi pombe.
kweli?
Kabisa kabisa kabisa.
Stari yako ilikuwa nini wewe?
Mziki naingia pale kwenye stage, kuna stage pale katikati. Katika paka chini mamako.
Na baada ya mziki
Naondoka zangu nawasha kiselika, kipindi hicho nilikuwa naselika. Ujue wengine tumejaliwa zamani kidogo, kabla hata hatujawa mastaa tukawa tunajiweza.
mchele.
Kwa hiyo naingia kwenye kiselika changu huyo nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa na vibe yani. Kwanza kuna baadhi ya wanamuziki kama kina nani Charles Baba walikuwa wanatuita mabalaa. Yani sisi ni mabalaa, tunanunulia watu mabolto lakini hatunywi. Si unaelewa?
Noma.
Ehe, tunanunulia watu mabolto nini lakini hatunywi yani hivyo. Kwa hiyo nilikuwa ni vibe yani.
Tofauti ya masista du nyinyi wa zamani ambao unajiita mwenyewe na masista du wa sasa hivi ni hipi ambayo unaiona wanafanya lakini sisi tumefanya sana?
Unajua sasa hivi bwana, Sister Dua sasa hivi akilipiwa 5 star ameondoka, akinunuliwa bottle round ameondoka. Sasa sisi zamani kidogo watu walikuwa wanajipanga. Afu yani unachagua yani kwamba tajiri gani na ni nini. Sio, unanielewa? Yani tajiri gani na ni nini, ili tu kupiga naye story hapo ni tofauti na mapenzi. Yaani kupiga naye story, kumkubali, kutoa namba. Watu walikuwa wanauza namba milioni, milioni 2, milioni 3 kawaida.
Wewe ushakuuza?
Manini ya machawa? Chawa zamani, sasa hivi kuna chawa. Wewe unatoa namba ya mtu bure? Zamani wewe unauza je, unauza ni namba. Yaani ile tu kumdanganya mtu, kuzungumza naye tayari mtu kashaokota na wewe unaokota. Sijui unanielewa. Alafu ilikuwa sio sana, yaani tunawadanganya, tulikuwa wadanganya danganya. Ukipiga nao tu story umepata hela hivyo. Lakini sasa hivi unakuta mtu, unajua vitu viko kwenye social media, ni rahisi kuwapata, umeona eh? Kwa hiyo utofauti nafikiri ni huo tu. Yeah.
Ni kitu gani kiongezeke kwenye show ya Dodoma? Tunaelekea na tunakaribia.
Hapa ni vibe tu. Yaani watu tunatakiwa tu vibe. Umeelewa? Watu tunatakiwa tu vibe tu. Yaani tunatakiwa tule raha, kula bata, una vibe, unasahau shida. Hata kama una hela we njoo, piga bata lako, vibe, life is too short. Kwa hiyo watu wa Dodoma tukutane hapo kwenye show.
Okay.
Yeah.
Tukio kwenye treni, tukio limetokea kutoka A-list Irene Uwoya amevalishwa pete hapa na Nanga Uchi.
Yes.
Wewe ukiwa kama A-list mwenzako, una nini cha kuzungumza na kuhusiana na jambo hili?
Cha kuzungumza ni kwamba mapenzi hayatabiriki. Unajua wanasema unaweza ukachagua sana, lakini hujui unapoangukia. Kila mtu na kila mwanamke ana type yake. Inawezekana pia Irene ana type yake, lakini kaangukia kwa mtu ambaye anamfurahisha, anamchekesha, na ndio maana hata sisi mwanzo tulivyoletewa shemeji tulikuwa tunaona kama utani, yaani kama masihara. Na hata ilivyofanyika hapa kwenye treni watu pia wameona masihara, lakini ndio hivyo, umeelewa?
Tulia, relax.
Mimi ndo naiona,
Relax, relax, relax.
mimi ndo naiona.
Ngoja nisikilize, relax.